Alijihusisha
Mm.
kwenye mahusiano na mwanaume mwingine, na yeye bwana Marwa alikuwa amempa mpenzi wake 100,000 ikiwa kama mtaji, yaani amempa mpenzi wake 100,000 mtaji wa biashara, sawa eh?
Mm. Wa biashara. Mm. Mm.
Lakini wakati huo mpenzi wake akiendesha biashara yenye huo mtaji wa 100,000, huyu bwana baada ya kumwachia 100,000 akawa anaendelea kufanya uchunguzi kwa mke wake kwamba biashara inaenda, biashara inaenda.
Mm.
Wakati akipita pita ndo akakuta kwamba mpenzi wake akamuhisi kwamba ana mahusiano na mtu mwingine, kwa akaona kwamba aanzishe ugomvi kwa kudai 100,000 yake ya mtaji.
Mtu mwingine. Mm.
Kwa katika ugomvi wa kudai 100,000 yake ya mtaji ndio ikapelekea kumuua huyo mpenzi wake.
Unajua kuna vitu vingine vinataka akili na sio nguvu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kuna sehemu unatakiwa utumie akili nyingi kuliko nguvu, alafu kuna sehemu unatakiwa utumie nguvu nyingi kuliko akili.
Mm.
Sasa hivi vitu viwili watu wengi tunashindwa kuvitofautisha.
Ukimaanisha mm. Mm.
Kama huyo mwanaume mwenzangu.
Mm.
Mm?
Mm.
Kwanza hebu tukikaa kikao cha wanaume tumuhusishe
Ehe.
kwamba yeye amempa mwanamke hela, maanake walikuwa wapenzi, ni jambo zuri.
Mm. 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 Mm.
Maana upendo na hela kidogo, yani hela kama kiungo kwenye chakula, kinaongeza nakshi nakshi, mapenzi yanakuwa yanazidi, Lakini sio kwamba umemfumania au umehisi
Mm. Mm. Mubashara. Aha. Mm. Mm.
kwamba ndo utake akurudishie ile hela.
Mm.
Yaani wewe fanya ushatoa,
Mm.
yaani ushatoa, alafu haina haja ya kumuua.
Auja nataka nijaribu kukuuliza wewe binafsi, yawezekana ama umeshafanya ama hujawahi kufanya?
Mm. Mm.
Yawezekana ulishawahi kuwa na mahusiano na mtu alafu ukampa mtaji,
Mm.
ama la, haujawahi kumpa mtaji lakini uliwahi kumpa kitu, sawa?
Yeah. Yeah.
Yaani leo umezama kwenye penzi kindakindaki, alafu wakati huo ukabaini kwamba anatembea na mtu, yani anakuchiti, huwa unajisikiaje?
Mm. Anatembea na mtu. Mm. Yeah.
Ama uliwahi kujisikiaje kiuhalisia?
Sijawahi kiuhalisia sijawahi kumpa mtaji, lakini kuna vitu nishawahi kumnunulia, ikiwemo nguo, vitu vidogo vidogo, lakini sio vidogo sana, lakini ambavyo unatoa kiasi cha fedha ambacho wewe ungeweza kufanyia mambo yako.
Mm. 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 Mm.
Nilimpa, lakini niligundua pia ana mtu, lakini sikutaka malumbano naye.
Mm. Mm.
Nilimwambia tu yaishe kiutu uzima, kila mtu afate mambo yake.
Mm.
Umetoa sadaka.
Nilitoa sadaka.
Mm. Alitoa sadaka, eh?
Kwa maana hiyo huwezi ukadai.
Mm. Na hukuumia kweli, yani hukuumia kufikia hatua,
Kuumia lazima utaumia, lakini haina jinsi.
yani kiufupi kwamba uliweza kujicontrol.
Lazima ujicontrol.
Tulikuwa na story kama hii ndani ya Jamvini hapa, tulizungumzia na tukahoji sana inakuwaje baadhi ya mikoa mingine wamekuwa na hasira nyingi sana mpaka kupelekea kufanya kitu ambacho cha kinyume na kisheria, yani kujichukulia sheria mkononi na mtu kuweza kufanya mauaji, na mara nyingi sana huwa yanatokea mauaji. Wewe tu unaniambia kwamba hujaumia, uliumia, lakini ukaweza kujicontrol. Lakini kwenye swala la mahusiano, zoezi la kujicontrol huwa linakuwa zito sana, na kwa hapo unakuwa unajadili vitu viwili kwamba nimetafuta pesa yangu kwa jasho, hata kama ni 100,000.
Zito gumu. Yeah. Mm. Mm.
Kuna mtu mwingine anagombana 10,000 tu 1,000, sawa? Nimetafuta pesa yangu kwa jasho 100,000, nimempa mpenzi wangu kama mtaji ili tuendeshe maisha, sawa?
Mm. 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 Mm.
Hapo hapo 100,000 yangu nimekupa, sawa?
Mm.
Alafu kwamba unanichiti. Kwa sababu tunakuwa tunajenga hasira hizo mbili.
Mbili. Mm.
Tutakuwa tuna hasira ya mtaji na tutakuwa pia tuna hasira ya kuchitiwa.
Kwanza actually.
Kimoja tu, yani kikitokea kimoja tu, aidha umegundua mpenzi wako anakuchiti, wengine huwaga wanaleta ugomvi na mpaka mauaji wanatokea kwa kuchiti tu, pasipo kuingizia sana swala la mtaji.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ukiingiza swala la mtaji inakuwa vitu viwili.
Kwani umeambiwa kwamba yule ameletwa kwa wa kwako maisha yote, yani ni malaika kwamba hatobadilika, hatokufa, akichukuliwa Mwenyezi Mungu hutapata mwingine.
Ndio maana nataka nimwambie Zuberi.
Kabla hajachukuliwa na Mwenyezi Mungu. Kabla hajachukuliwa na Mwenyezi Mungu.
Eh.
Ndio maana nataka nikwambiaje?
Hapa
Actually, yani ukishakuwa binadamu lazima uwe na hasira. Hapo tu kabla hujaingia kwenye mahusiano. Yaani ushakuwa binadamu lazima uwe na hasira.
Nasi. Mm.
Tuseme ushaingia kwenye mahusiano, lazima hasira ziwepo.
Mhm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Unakuwa mapenzi ni hisia, sawa?
Mm.
Kwa hiyo ukishapata sehemu pa kuweka hisia, yani mkishakutana wawili, hisia zenu ambazo zimeendana, lazima kuna kitu ambacho kinakuwa katikati yenu, sijui unanielewa?
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo lazima ukiona mwenzako anafanya kitu ambacho wewe haukipendi, lazima actually utakuwa na hasira automatic.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo na sio kwamba unaweza ukawa na hasira ukashindwa kuzicontrol, sijui unanielewa?
Mm. Mm.
Ndio maana hata wanasaikolojia wanakwambiaje, kwenye moyo wa binadamu kuna ni kama betri la simu, kuna asilimia.
Mm.
Kwa hiyo inabidi ujitahidi binadamu, lile betri usilijaze kitu kimoja asilimia zote 100.
Mm. Mm. Mm.
Yaani inatakiwa uipe nafasi kwamba asilimia 20 labda mpira, asilimia 10 mziki, asilimia sijui 40 ndo mapenzi, asilimia ngapi kitu fulani labda kula.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana kuna hobi, mtu anakwambia hobi yangu nini? Hobi yangu kitu fulani. Hobi yako nini? Hobi yangu kitu fulani. Lakini sasa ukisema uendekeze mapenzi, ndio mwisho wa siku yanakuumiza.
Mm.
Sasa asilimia kubwa ya hao watu wa mikoa fulani huwa kwamba asilimia hizo wameziweka
Kwenye mapenzi sana.
80 mapenzi, 10 ufugaji, mtu akienda chunga pale akirudi amkute mtu, ama 10 nyingine kaziweka kwenye kilimo, yaani kazi 20 hizo, 10 kilimo, 10 ufugaji, 80 mapenzi.
Mm.
Sasa maana yake lazima achukue hatua.
Kwa hiyo lazima, alafu lazima awe na hasira. Kwa hiyo kujicontrol inakuwa ngumu.
Mm.
Na swali hata ukimtafuta mwanasaikolojia yote atakwambia kwamba usipende kukibezi kitu kimoja sana.
Mm.
Na sio mapenzi, hata mipira.
Mm.
Hata mpira unaambiwa kwamba usiwe mshabiki kupita kiasi. Pia inaweza kukuletea athari kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi nimwambie bwana mkubwa, sio kwamba kuna watu tunaona
Mm. Bwana mkubwa hadi hivi sasa tunavyozungumza anashikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano, lakini huyo atakuwa ameua pasipo kukusudia.
yeah, lakini
Amekusudia.
Amekusudia?
Mm.
Wewe kwa nini unasema amekusudia?
Unaambia ukiniambia hajakusudia hiyo hapa, unanitania bwana.
Ameua pasipo kukusudia.
Huyo amekusudia, amekusudia.
Kwa nini amekusudia?
Si mgogoro ulianza? Si kwa ajili ya kudai pesa.
Sasa mgogoro amekusudia. Eh, hakukusudia kuua.
Yeye amekusudia, amekusudia, amekusudia kuua.
Kwa hiyo alivyokuwa anampiga tegemea nini?
Yaani alikuwa anampiga tu kama yaani kutoa tu hasira zake, anamfundisha adabu.
Alitegemea kitu gani? Hapana,
Kwa nini
Sasa
hapana, hapana.
anamfundisha adabu? Kwa nini kwamba amechezea mtaji wake? Amechezea mtaji wake, amechezea mtaji wake pia amechezea hisia zake kwa kumpiga.
Ulivyoozeshwa kule ukupewa kwamba kuna kufundishana adabu. Nasema viongozi wa dini wakikufungisha ndoa, hufungishwi ndoa kwamba kuna huyu kuna adabu umpe, kuna kumfanyaje, hakuna.
Hakuna vitu vya unajua, ukitaka kuchunguza, hebu angalia hata watu wakubwa waliofanikiwa kwamba anaweza akampa mwenza wake labda mtaji wa milioni 20 au akamnunulia gari la milioni 500, lakini hata wakiachana afuatilii ile mali.
Mm. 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 Mm.
Tunamuona dada yetu Hamisa Mobetto alipewa gari la Range Rover na yule mfanyabiashara wa Nigeria, lakini hajalichukua.
Mm.
Haya, angekuwa kama bwana huyu
Ngumi, ngumi.
Ipo ya linalopita pita Mnazi Mmoja.
Tunamuona
Gari la Konde,
licha
pleti hazijafutwa kabisa.
alimuonga Range Rover la milioni 500, lakini waliachana, hajalichukua, wala hajadai kitu chochote.
Mm. Mm. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umaskini ndio unaopelekea hii hali au
Yeah, umaskini pia unachangia.
sio wivu tena, sio wivu, sio hasira, umaskini.
Yaani umaskini kwa asilimia kubwa.
Ipo umaskini na pia majambo kukaa nayo wewe mwenyewe kuto kumshirikisha mtu. Yaani unatakiwa yani hata na ile ambayo sisi wanaume kwamba unasema unakufa kiume au unakufa kishujaa inatupoteza sana.
Yeah.
Kwamba hata ukiwa mwanaume unatakiwa jambo likikusibu unatakiwa uwe na mtu wa kukushauri.
Uombe ushauri.
Kama unaona kwamba kijana mwenzako hataweza kukushauri, wapo viongozi wa dini, kama hakuna wazazi wapo walezi pia, mababu zetu wapo, au kuna rafiki ambaye kidogo namuona huyu nikimwelezea jambo langu
Mm.
Anaweza kunisaidia.
nitapata ushauri mzuri. Lakini ukisema mimi na mimi niko nalo, tunamkuta jamani kesho.
Kama wewe bwana mkubwa labda angekuwa na milioni 20 benki, wewe unafikiri angempiga akamuua?
Mm.
Kwamba huko ana milioni 20, alimpa 100,000. Angempiga akamua.
Aya, ngoja tufunge hapo tumsikilize kamanda wa polisi alafu tutarejea hapa kwa ajili ya habari zingine ambazo tuko nazo jioni ya leo.